Katika jina la Yesu Kristo. Happy Sabbath. Happy Sabbath. Bwana Yesu asifiwe. Ni wangapi wamewahi kuniona na kunifahamu? Kwa kunyanyua mikono juu. Nashukuru sana kwa wale ambao wameshaniona na kwa wale ambao wamenifahamu. Ama kwa kweli, kwa jina langu naitwa Jonah Waitage, nami ni mshiriki wa kanisa la GK Main Prison hapa Kericho. Na baada ya kusema hilo, moja kwa moja tutageuza nyuso zetu katika ibada ya siku hii ya leo. Ningependa tu kuwakumbusha wanakwaya, mnaweza songa hivi, hakuna sheria kwamba lazima mkae hapa. Nataka kila mmoja aweze kuona hapa. Leo hii tutaongea juu ya ziara kwa Mungu. Juu ya nini? Ziara kwa Mungu. Kwa watu wa Kiingereza tunasema a visit to God. A visit to God. Tunaposema ziara, neno kuu linalokuja katika akili ni kutembea, ama tunaweza kusema kwa lugha nyingine kumtembelea Mungu. Ziara kwa Mungu, a visit to God, kama unaandika kwa lugha ya Kimombo. Leo hii nataka kupatia washiriki starehe, wale ambao labda mmekuwa mkitumia Biblia zenu kwenye simu, wakati mwingine unajaribu kuambiwa fungua Mathayo, unasikia twing twing, battery low. Leo nataka kukusaidia nikusomee Biblia, na nitakusomea Biblia ukae na starehe tu. Kwa wale ambao wamekuwa na shida, ukiambiwa ya kwamba fungua katika kitabu cha Isaia, unaanza kwenda kwenye yaliyomo, kaa starehe kwa sababu nitakusomea leo hii. Utasoma pamoja nami. Kazi yako ni uandike na utazame. Kwa wale ambao wanaandika, ukitaka kuchukua video chukua, ukitaka kuchukua sauti chukua, lakini uweze kuwa makini katika kusikiliza. Na natumai na kutarajia kwamba baada ya hayo yote Mungu atakuwa ametukuzwa. Tuombe. Mtakatifu na Baba yetu, kwa jina la Yesu Kristo, sifa, utukufu na heshima zina wewe masaa haya ya mchana. Kanene nasi, wacha Yesu katukuzwe, wacha nipungue na jina lako litukuzwe. Katika Kristo Yesu tunaomba na kuamini, amen. Ziara kwa Mungu, a visit to God. Nimesema ya kwamba jina langu ni Jonah Waitage. Pia niko kwenye YouTube katika Bible Ministry, unaweza nifuata pale pale. Na mchana wa vijana msikose, tutakuwa na topic moja nzuri tu inaitwa Becoming a Real Man and a Real Woman. Kwa hivyo hiyo itakuwa ni mchana, usikose. Ila sasa hivi mimi ni mume wa mke mmoja wa jinsia ya kike. Hiyo ni part of mahubiri yangu. Mimi ni mume wa mke mmoja wa jinsia ya kike. Natoka katika jamii ya Kalenjin ambapo hatusemi namba ya watoto, ni watoto tu kadhaa. Kwa nini niseme mume wa mke mmoja wa jinsia ya kike? Kama wewe kijana unafikiria kwamba unataka kuelimika, ukafikiria umesoma sana, ukafika Mombasa, ukafika Nairobi, ukatuletea mwanaume mwenzako. Nasema hayo kabisa kwa ukali. Ukatuletea mwanaume mwenzako kwamba unataka kuoa ama kuolewa na huyo mwanaume mwenzako. Ni heri leo hii ni kuombea unapokula chakula cha mchana, usakamwe na chakula, ufe mara moja, tulie mara moja, tukuzike Mkristo. Bwana Yesu asifiwe wazazi. Kama wewe ni msichana na unataraji kusoma kwa udi na uvami, usome kabisa, utuletee mwanamke mwenzako, ukituambia ya kwamba mama, baba, nataka kuoa msichana mwenzangu ama uolewe na msichana mwenzako, ni heri leo hii nikuombee usiende jioni ukafika, hata usiende kulala, iwe tulie mara moja jioni hii, tukuje maombolezi, tukuzike msichana Mkristo, kuliko baada ya hiyo utuletee ujinga. Bwana Yesu asifiwe kanisa. Najua wengine hawapendi hilo, lakini nishalisema. Kitabu ni cha Isaia nabii sura yake ya 6 aya ya 8. Nimesema nitakuwa nawasomea, kaa starehe. Biblia inasema, kisha nikasikia sauti ya Bwana akisema, Ni mtume nani? Ni nani atakaye kwenda kwa ajili yetu? Ndipo niliposema mimi hapa, nitume mimi. Nabii Isaia anausikia Mungu akiuliza, ni nani atakaye kwenda kwa niaba ya Bwana? Nabii Isaia akasema, mimi hapa, nitume. Wewe unaposikia sauti yake Bwana anapokuita kwenda, nani tayari? Ni wangapi wanaosema mimi hapa Bwana, nitume? Sauti ni yake Bwana, kwenda nani tayari? Mavuno yanakawia. Unapokuja kumalizia, sauti ni yake Bwana, ni Bwana anaita, lakini unaambiwa usiseme kwa uvivu, hakuna kazi. Amka, simama, fanya kazi. Wazo la siku ama wazo kuu, Mungu ametuita sisi zote washiriki wa kanisa lake, tumeitwa wote ili tukuje kuitangaza habari njema ya Yesu Kristo, na tunaitwa katika ulimwengu wote. Ndiposa kama Waadventista wa Sabato tunasema ya kwamba nitakwenda, sio tutakwenda. Ninasema ya kwamba nitakwenda katika dunia nzima. Kanisa la Mungu tumeteuliwa ili mimi na wewe twende tutoe habari njema, lakini lazima tujitoe kimwili, tujitoe kiroho, tujitoe pamoja na mali zetu. Unapoangalia katika takwimu ya kanisa la Waadventista katika dunia nzima tuna makanisa takriban makanisa 95,297 katika divisheni 13 za kanisa la Kiadventista la Sabato. Hiyo ni kwa mujibu wa tarakimu za Disemba 31 mwaka wa 2021. Vivyo hivyo tuna washiriki dunia nzima, divisheni zote 13, tuna washiriki milioni 21,912,161. Na unapoangalia umati wa watu katika dunia nzima, tuna watu bilioni 7 milioni 777,130,400. Hiyo inamaanisha kwa kila watu 365 kuna Waadventista mmoja. Hiyo inamaanisha nini? Tukitaka kuharakisha kurudi kwa Yesu upesi, itabidi kama kila mmoja wetu ataenda ahubirie asiye Mwadventista mmoja kila siku, baada ya mwaka mzima Yesu atarudi. Nasema nini? Ikiwa leo hii, kuanzia leo tarehe 3 mwezi wa 8 2024, tukitoka tuseme hatukai manyumbani, kila mmoja dunia nzima, Waadventista peke yake, tuhubirie wasio Waadventista, baada ya mwaka mzima hatutahudhuria mwaka ujao makambi, Yesu atakuwa amerudi. Kwa nini? Na habari njema ya ufalme utahubiriwa katika ulimwengu wote. Hapo ndipo ule mwisho utakuja. Lakini tutamaliza hapo mahubiri, tuseme mahubiri yalikuwa mazuri, tuende nyumbani, tuende tuweke Biblia zetu na kila mmoja aanze shughuli zetu. Ndiposa katika ulimwengu nzima mataifa 235 yanayojulikana na Umoja wa Mataifa, Uadventista umeingia katika nchi 213. Hiyo ni katika dunia nzima. Unapokuja katika East Kenya Union ambapo tuna makanisa kadhaa, utapata ya kwamba tuko na CKC, CRBC, SRVF ambayo ndio tuko hapa, tuko na Nyamira, tuko na SKC, East Nairobi Kenya, East Nairobi Field, Kenya Coast Field, North East Kenya Field, Nyamira West, South Nairobi Kajiado Field, Na SEKF. Ukijumulisha yote tuko na makanisa jameni 3,000 peke yake 763. Hiyo ni kwa mujibu wa takwimu za mwisho wa mwezi wa 6 2022. Na hapo tuna washiriki 610,631 dhidi ya watu katika halaiki ya watu hapa nchini Kenya ya watu 51,352,993. Hiyo ni kusema hapa nchini Kenya katika watu 84 kuna Mwadventista mmoja. Out of 84 people only one is an Adventist. Na hapa Kenya mnasema tuko wengi wa Kristo. Wapi? Hawa ninaongea ni wale wamebatizwa na majina yao yako katika vitabu vya Waadventista wa Sabato. Wengine tuko wapi? Na tunasema tunamgoja Yesu arudi. Waimbaji wameimba wakisema ya kwamba nenda tangaza upendo wa Yesu barabarani, mitaani, kwenye prison. Hapa tuko na prison hapa tu adjacent kwetu. Tuko na medium na tuko na women. Ni wangapi katika washiriki hapa ndani tumewahi wa visit, tumewahi watembelea wale? Pale kwa kanisa letu pale tuko na washiriki wengi na tuko ndani ya kanisa la prison. Hapo tu kando ni prison, lakini Sabato tunatafuta watu wanaopatikana ni wachache kwenda prison. Swali ni tutamaliza kazi lini? Turudi sasa hapa hapa field yetu, South Rift Valley inaitwa nini? South Rift Valley. Tuko na nini? Wacha niseme district. Utapata pale tuko na district gani? Tuko na Tabichoni, Kimogoro, Menet, Kapkoin, Mulot, Siongiroi, Kamogoiwet, Sogo, Kiptenden, Bomet, Magengi, na tuko na sasa KCC, Kericho Central District, na tuko na gani? Sunrise. Katika jumla tuko na makanisa 71 peke yake, na katika makanisa hayo katika takriban ya Juni 30, miezi miwili iliyopita, tuko na members 26,000 ambao wamebatizwa, sio church attendants na sio Sabbath school, dhidi ya population ambayo, na mjue kwamba tunachukua kaunti tatu ya Bomet, Kericho na part of Narok. Kericho peke yake tuko na 900,000 ya watu na tuko na Bomet 800,000. Jiulize, ni kazi tumefanya ama bado tunalala? Na tuko na wachungaji tu 51, wa 22 wako permanent na 29 wako kwenye contract. Jiulize, kazi bado ipo? Ndiyo, kazi ni kubwa. Ndiposa katika nyimbo za Kristo 94 stanza ya kwanza tunaimba hivi: popote mashamba yaja tele nafaka pevu, popote yana meupe bondeni na nyandani, wenye mavuno twasi upeleke wavuni, wayakusanye mazao hata kazi yaishe. Mimi na wewe lazima tuseme ya kwamba nitafanya nini? Nitakwenda. Kazi ingalipo, mashamba yamejaa, wavunaji wako wapi? Tunaambia Mungu, tuma wavunaji. Nimejaribu kuangalia takriban ama tarakimu ya wale wanaoenda makambi, nikahesabu, nikaona wako karibu 4. Wengine wetu tunangoja tukuje tuhubiriwe, tuseme mgeni aliyetoka sehemu fulani na kwaya waliimba vizuri, tulihubiriwa vizuri, twende nyumbani. Mavuno yamejaa. Kwa nini Waadventista tutangaze kote ulimwenguni? Kwa nini si wa Pentecost? Kwa nini si wa AIC? Kwa nini si wa Full Gospel? Kwa nini si wa Katoliki ni wa Adventista? Kwa sababu Roho ya Bwana amewekwa katika kanisa hili, tutoke na tutangaze. Ndiposa katika roho ya unabii tunasoma hivi: in a special sense, Seventh Light bearers. Ama kwa lugha nyingine, kwa Waadventista wa Sabato, kwa njia ya pekee tumeteuliwa na Mungu tuwe walinzi na waleta nuru katika ulimwengu mzima. To them has been entrusted the last warning for the perishing world. Kwa sisi Waadventista tumepewa onyo kwa ulimwengu unaoangamia wa nyakati za mwisho. On them is the shining light from the word of the Lord. They have been given the work of the solemn important, most solemn important, the proclamation of the first, the second, and the third angel's message. There is no other work of so great work importance. They are to allow nothing else to absorb their attention. Katika kanisa hili ambalo Mungu ameliteua libebe nuru kwa ulimwengu, ni nuru ya neno la Mungu, na lazima tubebe ujumbe wa malaika watatu, ujumbe wa malaika wa kwanza, wa pili na watatu, na hakuna kazi nyingine iliyo kubwa kuliko hii ya kutangaza habari ya malaika watatu, na hakuna chochote inachopaswa tuweke katikati ituzuie tusitangaze habari njema. Hiyo inamaanisha nini? Unaposoma Ufunuo sura ya 14 aya yake ya 6 mpaka 12, ujumbe wa malaika wa kwanza: kisha nikaona malaika mwingine akiruka katikati ya mbingu, mwenye injili ya milele awahubiri kina nani? Hao wakao juu ya ulimwengu, kila kabila na lugha na jamaa na taifa, wakisema kwa sauti kuu, mcheni Mungu na kumtukuza, kwa maana saa ya hukumu yake imefika. Kwa hivyo ujumbe wa malaika wa kwanza ni tutangaze injili, watu wamrudie Mungu, Mungu wa kweli aliyeziumba mbingu na nchi, bahari na chemichemi na vyote vilivyomo, na akastarehe siku ya saba ya Sabato. Tuwaite watu wamrudie Mungu wa kweli, tuwaite makanisa yote wamrejee Yesu aliye wa kweli. Ujumbe wa malaika wa pili, umeanguka. Kisha malaika mwingine akafuata akasema, umeanguka, umeanguka Babeli. Lazima tuambie kwamba watu umeanguka Babeli, na Babeli ni nchi ya machafuko, ni ibada inayokinzana na Mungu. Tuambie watu warudi kumwabudu Mungu wa pekee na watoke Babeli. Kwa nini? Kwa sababu Mungu ametayarisha ghadhabu yake, na hivi karibuni ghadhabu hiyo inamwagwa kwa ulimwengu. Shida ni kwamba utaambiaje watu watoke Babeli ilhali wewe mwenyewe hata hujui Babeli ni wapi? Ni jukumu langu, ni jukumu lako tuweze kuamka kuwatangazia wengine, lakini kabla ya hiyo tujiweke tayari. Malaika watatu naye akasema, mtu awaye yote akimshujudia huyo sanamu na kupokea chapa yake. Kwa hivyo lazima tuambie watu kuna ibada ya kusujudu sanamu, na watu watoke kuabudu sanamu, wa kuabudu Mungu wa pekee wa kweli. Na hiyo kuna alama ya mnyama inakuja na imeshafika, na hivi karibuni itakuja kutekelezwa dunia yote. Shida ni kwamba tunapoongea hivi, hatuongei kwamba tutoke, kwa sababu baadhi ya wetu hapa wengine hatujapokea injili hiyo ya milele. Kuna wengine bado tuko katika kuabudu sanamu, na wengine wetu bado tutashuhudia mnyama wakati unapofika. Swali ni hili: je, injili ya milele iko kwa aina gani? Jambo la kwanza, injili ya milele ni kuwaleta watu wafahamu ya kwamba Mungu pekee ndiye muumbaji. Ufahamu wa kwamba Mungu ndiye muumbaji ni kivipi? Unapojitolea na kufanya kazi yako, umeajiriwa, wewe ni mwalimu, wewe ni mfanyikazi wa serikali, wewe ni mfanyi biashara, wewe ni mkulima, unafanya kazi aina yoyote ile, unapochukua fedha zako unazikula zote, haukumbuki kuna muumbaji, bado wewe hujapokea injili ya kweli. Injili ya kweli ni ile inayokufanya umtambue Mungu katika kila jambo unalolifanya, kwa sababu katika Mwanzo 1 aya yake ya kwanza Biblia inasema hapo mwanzo Mungu. Kabla hujaongea uumbaji, hapo mwanzo Mungu. Nimeona wafanyabiashara wa aina tatu. Mfanyabiashara wa aina ya kwanza ni Muhindi.
Muhindi hata kama wewe anakupenda namna gani na unamfanyia kazi ya maana sana, anapokwenda kufungua biashara yake, anaingia kwenye duka, anakufungia nje. Anaingia kwa duka lake, anafanya ibada ya Mungu wake, kisha anakufungulia wewe mfanyikazi unayependwa na wateja. Unapomaliza jioni, kabla muhindi hajafunga duka lake la biashara, anawafukuza wafanyikazi wote, akufuati nyuma, anabaki ndani, anajifungia na watu wa jamii yake wanafanyia Mungu wao ibada. Grupu ya pili, Waislamu. Muislamu na dini yake na Mungu wake ambaye si Mungu wa kweli, yeye ataingia katika duka lake, katika biashara yake, atafukiza uvumba, amwabudu Mola wake Allah. Na ikifika saa 7, mwadhini akiadhini msikitini, akisikia tu Allahu Akbar, hiyo duka hata kama umeleta milioni ngapi, unafukuzwa nje. Anaenda kwenye ibada, hata kama atachelewa, hana ruhusa yoyote ya kurudi haraka. Atakaa pale mpaka ibada iishe, wa socialize, aende lunch, arudi pole pole, hata kama ni saa 9 utangojea. Jioni vile vile ikifika masuala ya adhuhuri ya jioni, ya magharibi kupiga swala, ataenda na atakuacha. Nasema nini? Ibada ama mfanyabiashara watatu. Sitaki kuongea juu ya Wakristo wengi, naongea juu ya Mkristo Mwadventista wa Sabato. Anaamka asubuhi, anaenda anaangalia biashara yake, anafungua duka, anapata wateja, anamngojea hapo kwa mlango, anawaambia, oh, poleni nimekawia. Anaingia kwa duka, anafungua haraka, anasema, ulikuwa unataka nini na nini? Ole wako. Wakristo, ukienda kwa duka ya Mwadventista wa Sabato hutapata Biblia. Unapata amedisplay vitu vyake, kama ni nguo, kama ni nyama, kama ni tomato, amezidisplay vizuri. Lakini enda wale wengine wawili, kitu cha kwanza hatakosa ile shanga lake la maombi. Huyo ni Muislamu. Jambo la pili, hata anapokuhesabia pesa unaona anakaa akizihesabu, maana ndiyo sala yake. Hutakosa pale kwenye meza yake Koran hapo kando. Muhindi hutapata kale kasanamu kake, hutakakosa hapo kwa duka kabisa, karibu na mahali unaingilia, ili unapofanya biashara yote huyo Mungu wake umembariki na amekubariki. Je, sisi wa Kristo tunamtanguliza Mungu wetu ama tunasema tu tuko na injili ya milele? Injili gani? Lazima injili yako idhihirike, tuonyeshe ya kwamba sisi ni waabudu Mungu wa kweli, tumtangulize Mungu katika kila kitu. Unapata mtu unangoja Sabato imefika, umefanya biashara yako, ndio unaangalia nilibakisha ngapi. Hebu angalia toto, hebu angalia bag yangu, ile bag yangu nilikuja nayo sokoni, hebu angalia kuna pesa tuko hapo, ndio unaletewa. Saa hii ninaongea na watu ambao takriban 90% ndani ya kanisa kwa watu wazima wako na simu janja ama mobile phone. Leo hii hiyo simu ya smartphone ikianguka na ivunjike na uambie kwamba it is beyond repair ama imeingia kwa maji, leo tu ndio utakuwa na stress, ama hii wiki. Wiki ijayo utakuwa na smartphone mpya ya zaidi ya shilingi 10,000, na hapa tunachanga 100,000. Yaani 100,000 ni pesa ya kuchanga. Mimi nimeenda mahali pale Eldoret, sitataja kanisa, lakini ni la Waadventista wa Sabato. Nikapata mzee mmoja alisema, ameenda kijiji, akasema tutakuwa na mchango wa kanisa la Mungu tarehe fulani. Mtu mmoja akamsikia hivi mlevi, akamwambia ni ujinga. Akaambia ndio pastor kwa kanisa, akaambia hapana, mimi nienda. Akaambia nimesema hiyo ni ujinga. Akaambia kwa nini? Akamwambia unachangia baba yetu aliye mbinguni, hata kama sisi tunakunywa unamchangia. Akasema usituite mchango, hatukuji kuchangia, unachukua vya Mungu unapeleka. Kwa hivyo akaangalia angalia, akamtumia 50,000 na ni mlevi. Akamwambia Usituchangishe, unakuja kuchukua pesa ya nani? Ya Mungu. Chukua, enda jengea, wacha kutuambia tukuje tuchange, enda nazo, ni za Mungu. Huyo aenga alipofika kanisani nikamwangalia hivi nikaona, yaani Wakristo bado tunapigiwa debe tuonyeshe ya kwamba Mungu ndiye muumbaji. Tulimsahau kitambo, ilhali hata wenye wanatembea huko nje wanakumbuka Mungu ni muumbaji. Jiulize, ni jina gani unalolidhamini? Ni harusi? Ni mazishi? Ama ni Mungu wako? Leo hii ikisemekana mtu fulani anayejulikana hapa ameaga, my friend, huyo mtu ataitisha mchango. Alalala kwenye mochari, watu hapo wanaanzisha group. Upende usipende, mwanakwaya ikiwa ni mwanakwaya, utaingizwa kwa hiyo group hata kama hujauliza. Unastukia huko kundani, unapata watu wanatoa 5,000 tano tano, unasema si nitaharibu nikitoa 500. Unaenda unakopa, unamwekea pale. Je, ni mazishi ndio iko katika kichwa chako? Je, ni Mungu ambaye ako peke yake ndani ya maisha yako ama ni nani? Ikisemekana leo tunaenda harusi, jiulize utachangia ngapi kabla hata hujaambiwa. Mungu peke yake ndiye muumbaji. Mungu ndiye anayepaswa kuabudiwa peke yake. Kwa nini tumwabudu Mungu? Kwa sababu saa ya hukumu yake imefika. Ilifika saa ngapi na imefika wakati gani na ilifika ikiwa wapi? Mungu anaonyesha katika kitabu cha Ufunuo 14 aya yake ya 6 na 7, mcheni Mungu na kumtukuza kwa maana saa ya hukumu yake imefika. Hukumu ya Mungu imefika na haitaanza kule nje. Kitabu cha nabii anasema ya kwamba, Yeremia anasema hukumu itaanza katika nyumba ya Mungu, na kama itaanza nyumba ya Mungu, kitambo ifike nje. Ndiposa unasikia ya kwamba mlango wa rehema utakapofungwa unaanza na Wakristo. Kuna washiriki wanaosimama leo hii wakihubiri hata mibarani na kuimba kwenye mibarani, lakini siku Yesu atakaporudi wataambia miamba tufunike. Kwa sababu gani? Hawakumtukuza Mungu, hawakujua ya kwamba kuna hukumu. Wakaona ya kwamba wao ndio watakaojifaidi wenyewe. Umeanguka Babeli. Tunapoongea ya kwamba umeanguka Babeli, tunaongea juu ya Babeli, machafuko. Tunaongea ya kwamba ibada zimetokea leo hii za kibabeli. Maombi yamekuwa ya bandia. Kuna maombi nimeyapiga marufuku hapa. Kwanza wacha nitangaze, mimi ni Mwadventista wa Sabato kwa kuzaliwa upya, na nimezaliwa na mama Mwadventista wa Sabato ambaye alikuwa mwinjilisti wa vitabu. Mimi nimelelewa kanisa hili na nimekulia kanisa hili. Hata Yesu leo akikuja aseme, Jona, naomba uhame, namwambia Yesu asante sana, kaa na kuhama kwako, mimi sihami. Yaani nimedhibitika hili ndilo kanisa la kweli. Ninaposema hivyo ninasema kwa nini? Kwa sababu kumetokea na watu wanaoleta ubabeli ndani ya kanisa, wanaleta machafuko. Na wanapoleta machafuko wanaleta mpaka mgawanyiko. Mpaka juzi tumeona washiriki wetu. Nilisikia vibaya sana. Mara ya kwanza nimeketi kwenye hoteli, mtu akasema weka taarifa, tumesikia kuna kanisa limepigana. Nikajua ni makanisa yale ya kupigana kawaida. Nilipoangalia wanaweza kwa title kubwa sana, Waadventista wa Sabato wamepigana. Nilisikia cha huzuni sana. Kwa sababu gani? Ni shetani amejaribu kuleta Babeli. Tunapoambia watu tokeni Babeli, wenyewe tunaogelea ndani ya Babeli. Ni wakati wa mimi na wewe kutoka Babeli. Ndiposa nashangaa mshiriki unayesoma Biblia, Babeli inapokuja, kwa nini unayeyuka? Ni kwa sababu hujawahi soma Biblia. Biblia yenyewe unasikia hapo mwanzo inasema, hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi. Nchi ilikuwa utupu na ukiwa, na giza lilikuwa limefunika lindi la bahari, na Roho wa Mungu akatulia juu. Mungu akasema, mstari wa 3, na pawe nuru, pakawa nuru. Sikia tu hapo hapo peke yake, hata bila kusoma Biblia nzima, hapo inatosha uokoke na ufanye mambo yote na umfuate Mungu na utoke Babeli. Mungu aliziumba. Mungu huyo ni muumbaji, akasema na pawe nuru. Akasema, kusema Yohana 1:1, hapo mwanzo kulikuwa na neno, naye neno alikuwa kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu. Kwa hivyo hiyo kusema, nani ndiye anayefanya? Yesu.
Na Roho wa Mungu alikuwa amejitulia juu ya uso wa uumbaji wa maji. So Roho yuko pale, Mungu yuko pale na Mwana yuko pale ambaye ndiyo neno. Alafu mtu anakuja tena with ujasiri mbele ya mimbari na kusema hakuna kitu kinaitwa utatu. Sasa hiyo ni nini? Na sisi tunafuata ubabeli kama kusema hakuna utatu. Kwani ni umo ni nini hiyo? Hii ni utatu ambayo umeungana katika uumbaji. Mungu anapoangalia mwanadamu anastahili kuumbwa, angelisema kama Baba peke yake, na nimfanye mtu. Akasema na tumfanye, kwa sababu anawashirika. Ni Roho Mtakatifu lazima awepo pale, neno ambaye ndiye Kristo lazima awepo pale. Tunatoka pale tunaanza kuandama Babeli. Aina ya ibada tunazoziabudu siku hizi, unapata ya kwamba ibada ya Mungu wa kweli aliye muumbaji inaanza jua linapotua siku ya Ijumaa, siku ya sita, na inaisha siku ya Sabato, Jumamosi jua linapotua. Unapata mtu saa 3 ya usiku bado anasema customer, tomato kilo ngapi? Kilo 2. Harakisha, nataka kufunga. Saa 3 ya usiku bado uko kwenye biashara. Mwingine uko kwenye semina, uko kwa kazi. Na Sabato masaa yalifika kitambo. Hiyo ni ibada ya Kibabeli. Unapata wengine, ninapoongea hivi nashukuru watoto wetu wamekuja. Kuna wengine umekuja hapa ibada unasema nakaza mwendo mbinguni, huku watoto wako wako kwa shule na ni Sabato mchana saa 3, nakaza mwendo mbinguni. Mtoto wako anang'ang'ana kwa shule na mathematics huku akiimba nakaza mwendo jehanamu kila siku nashuka chini, na unaenda mbinguni. Hiyo ni ibada ya Babeli. Maombi mengine ya Babeli ni maombi yasiyo ya imani, ambapo washiriki badala ya kwamba tunamuomba Mungu, unaanza kuomba kama wale wenye wanakuja kesho wakidhani Sabato ni kesho. Unapata mtu anasema, Mungu tunakuomba tunapoanza ibada iwe pamoja nasi, na tukiona imefika jioni tutakushukuru. So hii mchana yote utamshukuru Mungu, unangoja ifike jioni na ukikufa na tusipomaliza, kwa hivyo hautamtukuza Mungu. We, maombi yako yasiyo ya Babeli. Mafundisho mapotofu ya kidini na mambo mengi na mitindo ya Kibabeli. Mambo tunayoangalia, nikishika saa hizi simu zenu nizikusanye tu kigafla, niambie mcheza vyombo pale, weka hii simu, music yote play, cheza mfululizo. Utapata mtu anakaa hapa anasema, ukimuuliza kwa nini, anasema kuna ingine nataka tu irukwe isichezwe. Kwa nini? Badala ya kwamba zinacheza nyimbo za kumsifu Mungu na kaza mwendo mbinguni, tuenende na imani, tuenende na upendo, tupende watu wote hata magerezani. Unapata inaimba, ikifika mahali unasikia tu tu, banjuka juu, banjuka chini. Na ni ya Wakristo, na ni simu ya Wakristo. Vile vitu tunavyoviona kwenye televisheni, vipindi tunavyoviona, kile unachoangalia mitandaoni, kile unachopost mitandaoni, je, ni Babeli ama ni Mwenyezi Mungu namtukuza? Swali kubwa ni hilo. Ndiposa unaangalia hata filamu za siku hizi zinavyocheza, zinataka kutuonyesha zinapingana na mafundisho ya Mungu mwenyewe. Wakati Mungu anasema ya kwamba mtu akifa hana ijara yoyote chini ya jua na mambo yanayotendeka hana habari. Wacheza filamu wanataka kutuonyesha ukija umekufa, kaspirit kanatoka kanaenda, unapata mtu anasema he, alinitokea. Na shida ni kwamba Waadventista wa Sabato tuko pale tunaangalia filamu hizi zinajaa kwa akili zetu. Ambia mtu apite makaburini usiku, apite tu karibu na makaburini, alafu hata kama ako na tochi ama kuna mbalamwezi, apite makaburini, anakwambia hiyo njia siwezi pita, heri nizunguke mbali. Ukimuuliza kwa nini, utasikia ni anaogopa nini? Kwa sababu gani? Amefundishwa na filamu, ukikufa kaspirit kanatokea. Hebu apite pale, hata mko pamoja, wewe umemtangulia una match, alafu akikufuata kapanya panya tu achomoke, shindwe shindwe. Kumaanisha gani? Mitindo na mafundisho ya Kibabeli yameingia katikati yetu. Ibada ya sanamu ya Kibabeli, watu wengi tunaabudu leo. Nikiwa kanisa moja ambalo sitalinukuu, nikiwa mshiriki pale, Wakristo wanaimba, wanakwaya wanaimba, wamama. Siku moja nikawa napita Jumapili, nikawa naenda kutembelea rafiki yangu mmoja ambaye tunafanya kazi na yeye. Alikuwa ameumia kwenye bodaboda, nikasema ai, nitakuja kukutembelea Jumapili. Ninapoenda kumtembelea Jumapili, mke wake ni mchungaji wa kanisa X, ni wale tunasema ni waombezi, as the way you call them. Hawa waombezi, nimekaa pale kwenye sebuleni tunacheka na huyu ndugu, nikimwambia hivi karibuni narudi kazini, umepona ndugu. Tunaongea tukicheka pale. Mama akarudi muombezi wa kanisa X. Anarudi ameshikiwa na bag na washiriki wa kanisa langu tuliokuwa tukikaa jana, wanaimba wakikaza mwendo wapi? Mbinguni. Amebebewa bag prophetess kwa sababu amewaombea. Aliponiona na ameingia sebuleni, alijihisi kana kwamba patokee shimo azame ghafla, lakini mwanadamu hawezi zama. Nikaja nasalimia mama mwenye nyumba na wanafuatana nao, yanabeba bagi washiriki wangu, wananisalimia wanatetemeka. Karibu niwaulize nini na watetemesha na mlienda maombi, kwa sababu mnamwacha Mungu, mnaenda Babeli kuombewa. Ndiposa makanisa mengi yameanza kuleta ubabeli, yamedanganya washirika, ndiposa tumepoteza hata watu wengi kule Shakahola. Swali ni nani atakaye kwenda kuambia washiriki hawa tokeni Babeli? Isipokuwa ni mimi na wewe. Lazima tuambie watu watoke Babeli. Pia kuna vitu tunavyoita mitindo ya kibabeli ambayo lazima tuambie watu ya kwamba watoke Babeli. Vile wanaume wanavyokaa siku hizi, wanavyovaa mitaani, unashangaa Babeli imeingia Wakristo. Mpaka unapata vijana wetu ndiye amebeba Biblia, lakini longi, utashangaa kama ni mtoto mdogo amejaa kinyesi inataka kuanguka ama ni nini. Sio bure mnaitwa na wasichana pipi, kwa sababu mnavaa pampers. Ni watu watoke Babeli. Mitindo tunayoangalia sasa hivi kwa vijana wetu, watu watoke Babeli, waambiwe watoke Babeli. Lakini kwanza kanisa la Mungu tuanze kuambia watu kwanza watoke Babeli. Sio vile vile hata wasichana wetu tunapita mitaani, tunawaangalia wanakwaya wetu vile mnavaa hapa, tunasema yes, na kaza mwendo mbi. Tukiwakuta kesho hata kuna wengine nimewakuta hata wakinisalimia ninajifanya sio wetu, nisiambiwe hata kanisa yenu mnakuwa na wenye wanavaa hivi. Kwa nini? Watu wameingia katika Babeli, wameweka mitindo ya kibabeli, haijulikani ni Mkristo isipokuwa tu aonekane Jumamosi na Biblia na nguo ya heshima. Ikifika Jumapili, oh, Mungu nisaidie. Je, tunakwenda wapi? Ni lazima watu kwanza waambiwe watoke katika Babeli, na wanapoambiwa watoke Babeli, watoke Babeli katika mitindo ya mavazi, hata na katika maneno ya urembo, jinsi unavyojirembesha, lazima utoke katika Babeli. Wengi wanaweza kuniambia, niliongea juzi katika kanisa langu la GK, wakawa wanasema lakini unajua, hakuna kujua, ni either utoke Babeli ama ukae Babeli. Ukiwa na nywele aina hizo ni Babeli, either utoke. Wengine wameweka mpaka masengenge kwa masikio. Sengenge achia fence, wacha kubebana nayo. Nywele za bandia na usukaji wachia watu wa Babeli. Chanuka tuweze kumhubiria Mungu. Unapoangalia kuna sanamu na chapa yake katika kitabu cha Ufunuo 14 aya yake ya 9 na kuendelea. Baada ya kuambia kwamba umeanguka Babeli, tutoke Babeli, tunaambiwa basi turudi tuwaambie watu wasipokee sanamu na chapa yake. Unaposoma katika kitabu cha Ufunuo sura yake ya 13 aya ya kwanza na kuendelea, Biblia inasema, kisha nikaona mnyama akitoka katika bahari mwenye pembe 10 na vichwa 7, na juu ya pembe zake ana vilemba 10, na juu ya vichwa vyake majina ya makufuru. Hii ni unabii ambao Mungu anaonyesha ya matukio ya mwisho wa dunia juu ya mnyama huyu ambaye ni wa kutisha sana. Na baada ya somo la ile mstari wa pili anasema, na yule mnyama niliyemwona alikuwa ni mfano wa chui. Kwa nini chui? Chui unapoangalia katika Danieli sura ya 7 aya yake ya kwanza na samani aya yake ya 3 mpaka ya 7 utawapata wanyama wanne. Mnyama wa kwanza alikuwa ni mfano wa simba, na hiyo ni ufalme wa Babeli. Ufalme wa pili ulikuwa Ni ufalme wa dubu na huwa ni ufalme wa Wamedi na Wajemi. Ufalme wa tatu naye ukawa ni ufalme wa Wayunani ama Wagiriki uliotawala dunia kuanzia mwaka wa 331 kabla ya Yesu mpaka mwaka wa 168 kabla ya Yesu kuwepo. Ufalme huu wa Wayunani ulianzisha mambo ambayo badala ya watu kumwabudu Mungu wa kweli wakaanzisha ibada ya sanamu. Na hawa Wagiriki ndio walioleta elimu. Hawa Wagiriki ndio walioleta Olympic. Siko katika unabii, ila nataka kusema ya kwamba mtu akipokea chapa ya huyu mnyama, huyu mnyama anakaaje? Anakaa kama chui, miguu yake ni kama ya dubu. Kumaanisha nini? Ako na characteristics za chui. Na chui nimesema ni nini? Ni Wayunani ama Wagiriki. Na ako na miguu ya dubu. Kutembea kwake ni kama wale Wamedi na Wajemi. Wamedi na Wajemi walianzisha nini duniani? Wao ndio walisema mtu asiabudiwe ila mfalme peke yake. Wao ndio walianzisha human worship. Wagiriki walianzisha kitu kinaitwa philosophy. So ufalme huu wa Ufunuo 13 unaongoza kwa philosophy, sio neno la Mungu, ni philosophy. And that is why siku hizi watu wanatuma mitandaoni. Uko na maoni unatuma mitandaoni ndio watu wakuambia vile utakaa. Philosophy. Miguu ya dubu, kwa sababu mnyama huyu anaabudu wanadamu, na pia huyo kinywa chake kilikuwa cha simba. Simba ni Ubabeli, na simba ndio walikuwa na wachawi, wanajimu, wasihiri, wataalamu wa nyota, characteristics hizo zote. Naye yule joka akampa. Joka ni nani? Ni shetani. Akampa kiti chake cha enzi na uwezo mwingi. Mstari wa 3, nikaona kimoja cha vichwa vyake kana kwamba kimetiwa jeraha ya mauti, na pigo lake la mauti likapona. Dunia yote ikastajabia yule mnyama. Naongea juu ya mnyama anayefanana chui, mara anafanana mdomo wa simba, ako na miguu ya dubu. Mnyama huyu akatiwa jeraha naye akapona. Tunaongea juu ya nini? Ni mnyama wa Ufunuo. Huyu mnyama wa Ufunuo 13 unauwakilisha ile ufalme wa upapa, the papacy rulership, ambaye inatawala dunia na itatawala chini ya dunia nzima ikiongozwa na ikitumika na ushetani. Na Wakristo watateswa, na tusipoambia watu kwamba upapa unaingia na amri ya Jumapili itawekwa, watu wataangamia, na siku hiyo watatushika mashati. Ole wako utasema ya kwamba hutajua, hukujua. Wakristo wa dhehebu zote za Kijumapili watatushika nguo wakisema, kumbe wa SDA mlijua hii maneno na hamkutuambia. Utatembea wapi? Wakati bado anakuburuta, anakuambia kumbe Waadventista mlijua hii maneno na hamkutuambia. Wanapokurudisha nyuma, siku hiyo Yesu, barapanda italia, baragumu italia, watu watafufuliwa, Wakristo washikwe, wageuzwe. Tutaenda kwa twinkling of an eye. Wakati bado unaburutwa huku niambia, Yesu atakuwa amefika hewani akienda na watu. Unapojaribu kusema Yesu ningojee, anasema sikujui wewe ni nani. Watakuwa wamefika huko kwa Blue Gum 2. Utajikuta umechelewa kuingia kwenye ufalme wa Baba. Mateso, shida nayo mateso, moto huku ukiwaka, tukimbie baba na mama, kimbia. Ni wakati wa kukimbia kutangaza habari hii kabla ya mlango wa rehema kwa Wakristo kufungwa, ili watu duniani, Biblia haijasema ya kwamba tuwahubirie ndio wabatizwe waingie kanisani. Na habari njema ya ufalme itahubiriwa katika ulimwengu wote, iwe ushuhuda. Wahubirie, wakiokoka sawa, wasipohubiriwa sawa. Kwa nini? Ili watu wajue chapa ya ibada ya sanamu ya Ufunuo 13 ni chapa ambayo inakinzana na muhuri wa Mungu ambaye ni Sabato. Chapa hiyo ni Jumapili, National Sunday Law is soon at the door, na lazima tuambie watu kweli. Roho ya unabii naye anasema hivi katika kitabu cha Darkness Before Dawn, ukurasa 27 peji la kwanza. Pia imenukuliwa katika Great Controversy 578 paragraph ya 3. Anasema hivi: the influence of Rome in the countries that once acknowledged her dominion is still far from being destroyed, and papacy Foretells a restoration of her power. Dada anasema, I saw one of his head as it were wounded to death, and his deadly wound was healed, and all the world wondered after the beast. That's verse 3. The infliction of the deadly wound points to the downfall of the papacy in 1798. After this, says the prophet, his deadly wound was healed, and all the world wondered after the beast. Paul states plainly that the man of sin will continue until the second advent. Yani upapa ijapokuwa ilipokea jeraha la mauti mwaka wa 1798 ulifufuliwa tena baadaye, na Paulo naye anatuambia huyu mtenda dhambi, huyu mnyama atakuweko mpaka kurudi kwa Yesu mara ya pili, kwa sababu yeye ndiye atapitisha amri ya Jumapili. Bwana Yesu asifiwe. Na baada ya kusema hayo, bado neno linasimama pale, nitakwenda. Mungu anauliza watu wakifa, Mungu akiita, nani atakwenda? Lazima useme mimi hapa Bwana, nitume. Tutakwenda kivipi? Hilo sasa ndio swali kubwa nataka tujiulize, tutakwenda kivipi na tutaenda lini? Lakini kabla ya hiyo, dada wetu katika Last Days Events ukurasa wa 16 ubeti wa 4 anasema hivi, prophecy is fast fulfilling. More, much more should be said about these tremendous important subjects. The days are at hand when the destiny of every soul will be fixed forever. Ya kwamba unabii unatimilika kwa kasi na mengi na mengi zaidi lazima yatajwe kulingana na mambo haya ya unabii, kwa sababu hukumu ya kila mtu itafikia kikomo, maana kila mtu atakuwa amejulikana atakako kwenda. Naye shetani anatumia mbinu mingi kupotosha na kudanganya watu, including sisi. Ni jukumu langu, ni jukumu lako kusimama na kusema tutakwenda na Bwana, kwa sababu kitabu cha Timotheo ya pili, Timotheo wa pili 3:1, Mungu anasema kwa maana kutakuweko nyakati za hatari. Unaposoma pale utagundua Yesu ametaja mambo mengi kuhusu nyakati za hatari. Timotheo wa kwanza 4:1, wengi watajitenga na imani wakisikiliza roho zidanganyazo za mashetani. Tujiulize, je, sisi kama kanisa tutakuwa miongoni? Ndiposa Mungu ametutayarishia makambi. Bwana Yesu asifiwe. Tukuje tufunguliwe macho, tujue lazima tuende. Mungu ametuletea makambi, tutoke katika Babeli, tukue revived. Na ninaposema hivyo, wafanyi biashara wananiambia nifunge wiki nzima, si nitaenda hasara? Swali ni je, kuna hasara kwa Mungu? Tutataja hayo. Wengine anasema na mimi niko nimeajiriwa, nitafanya nini? Nitahudhuria wiki nzima. Tunakuja hapo. Mimi nimeajiriwa, ninaposimama saa hizi hivi nimeshachukua likizo. Nishachukua likizo kabisa, naenda kesho naanza makambi. Tarehe 11 naenda kesho Bomet makambi. Tarehe 11 naenda Kitengela makambi. Nataka kupiga makambi na nikae na watoto tufanye ibada na kila kitu. Nachukua. Nishafanya biashara, nilikuwa na duka na tulikuwa tunafanya tukiwa company watu wawili. Ikawa sisi ni Waadventista wa Sabato. Ikifika Ijumaa tunafunga na tunaandika hapo closed for 1 week. Watu wanatuuliza, je, tukipita hapo kwa market karibu na duka letu, si ati si ungetuuzia tu moja? Nilikuwa nauza nguo. Tunawaambia soma kibao, hatubanduki wala hatugeuki. Akatuambia unajua mtaenda hasara. Tukaambia ngojea, hatuendi hasara. Tukawa tunapita pale, tunaenda kila siku tunapita pale, wanatuuliza. Ilipofika Ijumaa, wametuona tumetokea mapema siku ya maandalio, wakatuambia aki mmetutesa, mtafungua Jumapili. Tukaambia saa 1 on the dot tufungue pale. Hiyo Jumapili ninayosema tuliuza nguo zote mpaka Jumatatu. Nikaambia mwenzangu, we shikilia duka, mi naendea nguo Nairobi, imeisha kwa duka. Ng'ang'ana hii wiki yote ya makambi, usikuje, sina shida na wewe. Utakuwa na struggle, uenda usiuze kitu. Baada ya makambi si tunakuja biashara, Ndio una struggle bado na ile nguo moja sababu ya kuuza the rest. Nasema nini? Ni wakati wa kujipeana. Mungu atufungue macho, tutoke katika Babeli, tuhame, tuingie katika kutangaza habari njema ya Yesu Kristo. Swali kubwa ni hili: nitakwenda vipi? Nitakwenda lini? Na nitakwenda na nani? Nikimaliza hiyo tutakuwa tumeita siku. Bwana Yesu asifiwe. Kama bado unanisikiliza, nipungie mkono. Mwambie mwenzako usinisumbue, nataka kusikiliza. Sikia hapa, nitakwenda kivipi? Nitakwenda lini? Nitakwenda na nani? Nitakwenda kivipi? Matendo ya Mitume 1 aya yake ya 8. Lakini mtapokea nguvu akiisha wajilia juu yenu Roho Mtakatifu, nanyi mtakuwa mashahidi wangu katika Yerusalemu na katika Uyahudi wote na Samaria hata mwisho wa nchi. Yaani tutakwenda baada ya kujazwa nguvu ya Roho Mtakatifu. Tutaanzia wapi? Nanyi mtakuwa mashahidi wangu katika Kericho Central hapa na Nyagacho na mitaa mingine, na katika Kericho nzima, yani Kericho Town, Yerusalemu, na katika Uyahudi wote, yani Kericho County, na mpaka na Samaria yote, yani na eneo yote la Kenya. Na ninajua kuna watu hapa wataenda nchi ya nchi wakisikia wito wa leo kwamba tuende tukifundisha watu kwa nguvu ya Roho Mtakatifu, na Roho Mtakatifu ataweka neno hili ndani ya mawazo yako. Nilikuwa naambia mwingine, usifikirie ya kwamba neno ni lile limebaki hapa. Lile lenye liko na nguvu ni lile umeliweka moyoni. Wale ambao wanachukua Biblia ati uliota ndoto mbaya, unaenda kuweka kama pillow. Koma kwa jina la Yesu. Hiki ni kikaratasi, hata ukichoma itachomeka tu. Neno lazima likae ndani ya mioyo yetu. Sikiliza, lazima tuweze kukaa tumejazwa na nguvu ya Roho Mtakatifu na neno la Bwana. Kivipi? Nitakwenda kwa kujazwa nguvu za Roho Mtakatifu na neno. Wakolosai 3:16 inasema hivi, neno la Kristo na likae kwa wingi ndani ya nani? Kanisa, mjambo, habari ya mchana. Neno la Kristo na likae kwa wingi ndani yenu kwa hekima yote, mkifundishana na kuonyana kwa zaburi na tenzi la rohoni, huku mkimwimbia Mungu mioyoni mwenu. Kitabu kingine Yohana 16:13, lakini yeye atakapokuja huyo Roho wa kweli atawaongoza awatie katika kweli yote. Ni lazima ujazwe neno na ujazwe nini? Roho Mtakatifu. Mambo mawili lazima ujazwe. Shida ni kwamba kuna watu hapa wamejazwa politics. Kuna watu hapa wamejazwa na boli. Ukimwambia Man U nipigie lineup, anakuambia kwanza coach, anakupatia majina yote, anakupigia number 1 goalkeeper, striker, midfielder, anakupiga wote. Ukimwambia Arsenal anapiga wote. Lakini ukimwambia niambie kitabu cha Habakuki kinapatikana wapi katika Biblia, anaanza kukuambia wacha niangalie contents ama yaliyomo. Neno la Kristo likae kwa wingi. Mimi wanaambia watu ninyang'anye Biblia, ninyang'anye kila kitu, nipeleke mahali kuhubiri. Hata pasiwe na mtu wa kusoma Biblia na pasiwe Biblia, nitahubiri topic aina yoyote bila Biblia, bila chochote. Na ukienda kutafuta utaangalia yako kweli. Kwa nini? Wacha hii ijae moyoni mwangu. Ninaona news ndio nitaona. Ninaona mitandao, ndio nitaenda. Hata niko kwenye Facebook, nimesema niko kwenye YouTube, niko Instagram, niko kule kote. Lakini neno la Kristo ndio priority. Natembea wakati mwingine nikienda mahali sehemu mbalimbali, natembea usiku kwenye gari, najihisi sina usingizi, nasema wacha nitoe simu niangalie neno moja ama lingine. Ninapoenda online na waangalia vijana mpaka saa hii wamama wamejiunga na ligi ya vijana. Wamama wangekuwa wanatuliza waume zao vitandani na watoto wao, unawapata wanachat online. Nikasema labda walisahau wakalala data ikiwa on. Nasema wacha ni post kitu. Na post kitu kwa status ya WhatsApp, na post kitu kwa Instagram, na post kitu pia kwa Facebook. My friend, zile comment nazipata nashangaa, kumbe walikuwa hawajalala na ni saa 6 saa 7 ya usiku. Ni nani amejaza neno lake moyoni mwako? Je, Ni mitandao, ni ibilisi ama ni Yesu? Katika Biblia nzima kuanzia Mwanzo 1 mpaka Ufunuo 22 aya 21, takriban chapters 1189. Nikiuliza hapa, kando na kitabu cha Yohana 3:16, ni verse nyingine gani unayojua kwa akili yako? Nitashangaa watu hawatajaza verse 3. Kwa nini? Mambo ya dunia yametujaza akili, ndani ya mioyo yetu tumejaza mambo mengine. Lazima tujaze neno la Kristo ndani ya mioyo yetu. Utapeana tu ulicho nacho. Ndiposa unapata tukienda hapo baada ya sermon saa hii, utapata wazee wanaketi hapa wanasema, aki serikali, hii Gen Z, oh hii politics hii. Kwa nini? Utapeana kenye umejaza ndani ya moyo wako. Lakini unapomjaza Kristo ndani ya moyo wako, utatoka utapeana hicho. Utakwenda na nani? Nitakwenda na familia yangu na mali yangu. Kitabu cha Kutoka sura yake ya 10 aya ya 8 mpaka 9. Utakwenda na nani? Musa alipoulizwa, sikia vile Musa anasema. Musa na Haruni wakaletwa tena mbele ya Farao, tena kwa Farao, naye akawaambia, nendeni mkamtumikie Bwana Mungu wenu. Lakini ni kina nani? Ni kina nani watakao kwenda? Musa akajibu akasema hivi, tutakwenda na wana wetu na samahani, tutakwenda na vijana wetu na wazee wetu na wana wetu na binti wetu, tutakwenda na kondoo zetu na ng'ombe zetu, kwa kuwa imetupasa kumfanyia Mungu sikukuu. Hata ng'ombe zetu lazima tuende nao tukafanye sikukuu. Tunaingia katika sikukuu ya vibanda. Wengine wetu hatujafuga ng'ombe, tumewafuga hapa, tumewafuga hapa, tumewafuga kwa M-Pesa hawa ng'ombe zetu na kondoo wetu. Wengine wako kwenye soko, wengine wako kwenye biashara. Tutakwenda na nani? Musa ameulizwa na Farao. Farao leo hii ni shetani, anakuuliza nenda makambi, nenda ibada Sabato, kamfanyie Mungu ibada, nenda. Lakini unaenda na nani? Unaenda na ng'ombe? Enda na kuku, enda na change. Unaenda na 1000 kanisani. Nina elda moja alitoa testimony baada ya sisi kutoka kanisani, alikuja akatoa testimony baada ya wiki 2. Kivipi? Alikuja kanisani na shilingi 8,000 taslim za kufanyia nini? Yaani unajua kuna ile pesa ulikuwa unakaa nayo ukaona hata hizi ya banki kae tu kwa mfuko tu ikae. Tukawa tunasema siku hiyo kuna kitu tulikuwa tunachangia ya shilingi 500. Nikajiguza mfuko nikagundua nilikuwa nimebakiwa na shilingi 50 siku hiyo ya transport, nikatoa nikaweka hapo. After all nikapita tu mguu. Mwingine akatoa 100, mwingine akatoa 200, shilingi 20. Yaani elda mwenye alikuwa anatangaza mpaka anasema imebaki shilingi 20, nani ako na 15, zikachangwa zikajaa. Jamaa 8,000 zinakaa hazina kazi, yaani ni ile nilikuwa naweka tu. Tukakaa kanisani, ikafika masaa ya dhuhuri, tukarudi katika ibada ya dhuhuri. Elda yule watoto wake wametangulia nyumbani, mke wake ametayarisha chakula pale. Wakati maji yako kwenye jiko la makaa limeshika pale, maji yanaanza kuchemka, mama anataka kuleta mchele wake apike wali. Mtoto katika kucheza cheza akagonga lile sufuria limejaa maji yanayotokota, mtoto akaugua. Elda kuitwa kanisani, akatuambia niko na emergency nyumbani, akakimbia na gari lake, akafika pale kwenye nyumba, mtoto ameungua, akampeleka hospitali deposit. Maana unajua watu wenye wako na pesa hawaendagi kwa district hospital. Akampeleka private, akadeposit kabla ya kuongea chochote, sijui ni insurance, NHIF nini, akadeposit 8,000 zote zikaingia hapo. Kuna watu wanataka kuleta emergency kwa maisha yao kwa sababu tu hawakujua dhamana, hawakujua kwenda na mali zao. Musa alipoulizwa mtakwenda na kina nani, akasema tutakwenda na vijana. Alianza na vijana kabla ya kuongea wazazi na watoto. Vijana mkiwe mstari wa mbele kujitoa kwa Bwana, kumpelekea Mungu, kujitoa kwa Mungu kwa mali na hali. Alafu mwisho baada ya kujitoa wazazi tufuate, watoto wetu watufuate, mwisho pale mali zetu zikuje zimtumikie Mungu. Jambo la kuambia mtu Oh, tuchange, tujaze goal. Mimi sikwambii tujaze goal. Tunajaza. Alafu hiyo yenye imebaki ya nini? Yaani unaniambia Mungu nimtolee 100,000 Mungu, 100,100. Kuanzia mwezi wa 5 hapo mwezi wa 4 mimi nilianza kutoa goli yangu ya kibinafsi. Na sijawahi jaza, na nitatoa mpaka nihakikishe mwisho wa Septemba, mwezi wa 10 wanapofunga goli za makambi, bado nitakuwa nikitoa. Kwa nini? Nina msukumo ya kwamba wewe Farao baki, mimi na watoto wangu na mifugo wangu tunaenda kwa nani? Kanisa, halo, tunaenda kwa nani? Sikia Musa akasema nini? Mstari wake wa 25 mpaka 26. Ila anasema hivi, Musa akasema ni lazima, sio optional, tupate kumchinjia Mungu wetu dhabihu, makundi yetu pia watakwenda pamoja nasi, hautasalia. I love that. Hautasalia hata ukwato. Hey, hautasalia hata ukwato. Unasikia? Yaani anataka apatiwe kila kitu katika nafasi hiyo. Anasema makundi yetu pia watakwenda pamoja nasi, hautasalia nyuma hata ukwato mmoja, kwa maana imetupasa kutoa katika hao tupate kumtumikia Bwana Mungu wetu, maana hatujui hata tutakapofika huko ni kitu gani ambacho Mungu wetu atahitaji. Hata sisi tunatakiwa tukuje na pesa extra. Toa kabisa mpaka usikie umefinyika. Na kisha siku ya makambi tembea na pesa, maana hatujui Mungu akifika huko atatutayarishia nini. Tembea na kitu, usitembee mkono mtupu. Je, kuna hasara kumtolea Mungu? Hapo ndio swali sasa tumefika. Je, kuna hasara kumtolea Mungu? Matendo ya Mitume sura ya 10 aya yake ya 3. Kuna mtu mmoja anaitwa Cornelius, alikuwa anamtolea Mungu bila kupima. Akaona maono wakaziwazi kama saa 9 hivi mchana, malaika wa Mungu akamjia na kumwambia, Kornelio. Akamtazama sana, akaogopa, akasema, kuna nini Bwana? Akamwambia, sala zako na sadaka zako zimefika juu kwa ukumbusho kwa Bwana. Kumaanisha kando na maombi, Mungu anasikiaga mambo mawili, anasikia sadaka na maombi. Swali ni kwamba wewe unayemletea change Mungu, hiyo sadaka inasikika? Tupige hesabu hapa, tupige hesabu hapa. Kitabu ni cha Samueli wa kwanza sura ya 19. Nataka tukuuliza, kuna hasara kwa Mungu? Tupige hesabu hapa. Tunaongea juu ya Samueli wa kwanza 17 aya yake 40. Na nitasoma nikirukaruka mpaka 51 hapo. Akachukua fimbo yake mkononi, tunaongea juu ya Daudi, akachagua mawe laini matano. Alichukua mawe ngapi? Kanisa, Daudi alichukua mawe ngapi? Akaenda kumpiga nani? Sikia, katika kijito cha maji akayatia katika mfuko wa kichungaji iliyokuwa nyumbani, si ndio kanisa? Elders, akachukua mfuko uliokuwa nyumbani, ulikuwa nyumbani, si ndio? Kuna elder ananiambia ndio. Hapana. Anasema mfuko wa kichungaji aliyokuwa nao. Kuna wakati wa kutembea na mifuko, sio wakati wa kuziacha kwa banki. Elder, sio wakati wa kuziacha wapi? Tembea naye. Daudi akatembea naye. Unaweza tembea na simu yako na M-Pesa vizuri, ukaongezewa pesa. Hata usiache sana, tembea na mkoba wako, tembea na kibeti chako, utaongezewa kitu. Akaokota mawe matano kwenda kumpiga Mfilisti. Biblia inaniambia hivi, mstari 45, ndipo Daudi akamwambia yule Mfilisti, wewe unanijia mimi kwa na nini? Na upanga na fumo na mkuki, bali mimi ninakujia kwa jina la Bwana wa majeshi, Mungu wa majeshi wa Israeli uliowatukana. Sikia, Daudi anamwendea Mfilisti, anamwendea na nini? Jina la Bwana wa majeshi. Akamwendea kivipi? Mstari wa 49, Daudi akatia mkononi mwake akatia mkono wake mfukoni, akatoa humo jiwe moja, akalitupa kwa kombeo lake, akampiga Mfilisti katika kipaji cha uso wake. Jiwe hilo likamwingia kipajani, akaanguka chini kifudifudi. 51 na 54, ndipo Daudi akapiga mbio, akasimama juu ya Mfilisti, akautoa upanga wake, akaufuta lani mwake, akamuua, akamkata kichwa kwa upanga huo.
Nao Wafilisti walipoona ya kuwa shujaa wao amekufa, wakakimbia. 54. Naye Daudi akakitwaa kichwa chake yule Mfilisti na kukileta Yerusalemu, lakini silaha zake akaziweka hemani mwake. Nataka tupige sasa hesabu kidogo tu tuone kama kuna hasara kwa Mungu. Daudi alitoa mawe ngapi? Tuko pamoja? Haya, ni mawe mangapi Daudi alibaki naye aliporudi kumuua Goliath? Haya, alitoa jiwe ngapi? Moja. Akapiga nani? Alibaki na mawe ngapi? Nimesikia mkono. Nani aliwaambia muongee kwa mahubiri? Mtaongea leo. Alibaki na mawe ngapi? 4. Ehe, mwingine? 4. Mwingine? Haya, wacha niwasaidie. Ni wangapi walibaki na sufuri? Ashapiga akatupa mawe yake ameenda nyumbani. Ni wangapi wanasema ni sufuri? Asante sana. Haya, ni wangapi wanasema alibakiwa na mawe 4? Mkono juu. Haya, ni wangapi wanasema alibakiwa na 5? Ni wangapi wanasema hatujui? Niwasaidie. Haya, alikuwa na mfuko wa kichungaji, aliweka humo mawe ngapi? Aliweka mawe 5. Alipotoa, alitoa mawe 5 ama alitoa moja? Tunaambiwa alitupa hizo zingine, zilibaki katika mfuko wa kichungaji. Ile jiwe alilolitumia alisema, ninakukujia kwa jina la Bwana wa majeshi unaowatuka. Anaenda kwa jina la nani? Kwa hivyo hilo jiwe analolitupa, analitupa kwa jina la nani? Likagonga nani? Ligonga wapi? Likaanguka ama liliingia? Biblia tulisoma iliingia ama ilibaki hapa? Iliingia na kukaa ndani ya ki. Daudi akachukua upanga akakata nani? Shingo. Akachukua kichwa akafanya nini? Hii kichwa anaenda nayo, jiwe liko wapi? Anaporudi Yerusalemu anarudi na mawe ngapi? Hata nikitoa kwa makambi watoto wangu watakula nini? Wataenda hasara. Wewe ndio una hasara, Mungu hana hasara. Alirudi na mawe ngapi? Chochote kinachoenda kwa Mungu hakina nini? Bwana Yesu asifiwe. Namaliza nikisema nini? Nitakwenda lini? Unapokutana na Yesu, ni wakati hujakutana tu na Yesu. Unapokutana na Yesu, immediately unatoka kutoa na unaanza kwenda. Mwanamke Msamaria katika kitabu cha Yohana sura yake ya 4 aya yake ya 30 na ngapi hiyo? 25 na 26 inasema hivi, yule mwanamke akamwambia, najua ya kuwa Masihi aitwaye Kristo yuaja, si ndio? Naye atakapokuja atatufunulia yo mambo yote. Yesu akamwambia ndiye. Yaani amekutana na Yesu on the dot. 26 anasema nini? Samahani, 28 to 30. Basi yule mwanamke akauacha mtungi wake akaenda zake mjini, akawaambia watu, njooni muone. Huyo mtu alitangaza ama hakutangaza? Baada ya kukutana na nani? Na Yesu. Shida ya kwamba wakati sisi hatujaenda ni kwa sababu tuko na mambo yetu yanayotuzuia. Ni njia mwafaka wa kuhubiri ni gani? Tunaweza kuhubiri hadharani ama kibinafsi, tunaweza kuhubiri mtandaoni, tunaweza kuhubiri katika chaplaincy na tunaweza kuhubiri kwa njia ya vitabu. Lakini kwa nini hawatuendi? Ninamalizia jambo hili. Nataka kuyataja haya kwa nini hatuendi, kisha tuombe. Jambo la kwanza, hatuendi kwa sababu hatujajazwa na Roho. Ukiona bado tunafulizana tukienda tukichanga changa mashilingi, wamama heko kwenu, nasikia mmechanga 8,000. Wanaume kwa nini hatujaenda? Hatujajazwa na Roho Mtakatifu. Jambo la pili, tuko na ubinafsi ndani yake. Nitapeana, si nitaenda hasara mama. Dadi, si nitaenda hasara. Hakuna hasara kwa nani? Kwa Mungu. Jambo lingine, hatumjui Yesu vizuri. Daudi alipojua anasema natoa shilingi 2,000 katika jina la Yesu ifanye kazi ya makambi pa. Nitatoa mfano ninapomaliza. Jambo lingine ni kung'ang'ania vyeo. Kuna watu mpaka saa hii bado wanafanya makampeni.
Tutamaliza makambi, tukuje mwezi wa 9 tu review makambi, tumalize mwezi wa 10 tuingie uchaguzi. Mwezi wa 11 tutakuwa tumejua nani amechaguliwa. Kuna watu hapa mwezi wa 9 wanaanza kufanya lobby, mnichague, mnichague. Hakuna siku utaenda, na ikifika wakati wa kutoa tunang'eng'ana na wewe, maana hautatoa, maana bado unang'eng'ania cheo kanisani. Na wengine hawasomi Biblia ndio wajue ya kwamba kuna kazi ya kwenda. Daudi yeye baada ya kujua alitoa kwa jina la Bwana. Namalizia mfano huu kisha tusimame tuombe. Kuna mzee mmoja Nairobi, nikiwa katika bado kanisa la Voi Central, nikiwa mshiriki pale. Nimekuwa huko mshiriki miaka 15. Kwa hivyo natoa mfano wa mahali mimi nimekaa. Mzee yule akasikia kwamba kuna unentered area inaitwa Sagala juu ya mlima. Mzee huyo alikuwa Nairobi, akasema anakuja kufund mwinjilisti, watu wahubiriwe kwa majuma mawili, na atafund mwinjilisti mwenye atakaa hapo kwa miezi 3. Alipoangalia fedha akagundua pesa zimeisha. Akaongea na kijana wake akamwambia nitafanya nini? Akachukua mkaza mwana akamwambia nataka twende tuhubiri Taita Taveta kule eneo la Voi mahali panaitwa milima ya Sagala. Akasema sasa nitapatiana pesa kivipi? Na pesa zimeisha. Amesafirisha vyombo kwa gharama yake, si ya kanisa. Sisi tuliambiwa nini? Tafuteni kuni peke yake. Kama Voi Central kanisa kubwa, tulete kuni peke yake. Mwanaume mmoja akaamua atafund crusade. Alipoona ya kwamba amefikisha vyombo vya sauti kama hizi kule sehemu za Sagala, kitu kilichofuata akaona hana pesa nyingine na lazima afund crusade wiki 2 na afund mwinjilisti atakayebaki hapo kujenga kanisa miezi 3. Ikabidi auze the only pickup alikuwa nayo. Unaweza niambia inawezekana? Akauza pickup yake, akachukua pesa, akasema Voi Central shughulikeni na hiyo kazi. Mwanaume na mke wake wakabaki bila gari na hawajui mitambo ikiisha kazi huko Wundanyi sehemu za Sagala itarudije Nairobi. Alisema hiyo Mungu atashughulikia. Nimeuza gari ifanye kazi. Sikia, mzee mwenyewe ndiye alikuwa anasema akiniambia, alipouza gari wakakaa siku ya pili, crusade inaendelea na walikuwa wa visit, pesa wamepeana yote, hata pesa ya kuvisit crusade hakuna. Walipokuwa wakikaa hivi, mke wake ako na tabia ya kwamba kila siku asubuhi anawaombea watu kwa simu. Alistukia asubuhi moja anapigiwa na mtu simu, akamwambia nimekutafuta sana, kuna jambo mliniombea na mume wangu mimi na mume wangu tumefaulu, tunaomba tujue mko wapi. Akamwambia tuko Nairobi. Sehemu gani? Akaenda akawakuta, akawaambia hebu ingieni kwa gari, tuna kitu tunataka kuambia. Kuna kitu chochote mnasikia kufanyia Mungu na mnataka msaada? Akasema tuna crusade kule sehemu za Voi, sehemu ya Sagala, na tumetumana kila kitu. Kwa hivyo akaambia sasa mlifanyaje? Akasema tumefanya na saa hizi tunangojea. Na wapi gari yenu mzee? Sio unakuwa na pickup? Akaambia hiyo pickup ndio nimeuza ifund nini? Crusade. To cut the story short, mzee akamwambia hebu kuja. Kumbe huyu mtu alifaulu, njia zake zenye zilikuwa zimefungwa na uchawi zikafunguka, akawa anauza magari. Aliambia huyu mume na mke wako, sababu mke wako amekuwa akituombea, njooni na nyinyi nimegundua mnafanya kazi ya kuhubiri. Ingia kwa showroom, gari mpya Toyota bado iko na karatasi, chukua moja yenye inakutosha. Mzee akaenda akachukua pickup kama ile yake, lakini brand new. Akaambia na sasa ukichukua pickup utabebea wapi watumishi? Wewe na mke wako mkikaa mbele, watumishi watakaa nyuma kwa trailer. Tafuta, chukua double cabin yenye itatosha mpaka watumishi hapo. Mzee akasema sawa. Akamwambia nendeni mfanye kazi, mhubiri habari njema. Siku ile mtamaliza, mrudishe nini? Gari. Bwana Yesu asifiwe. Am I talking to someone? Ndugu akachukua gari akaendesha, wakakuja wakakuta mkutano. Mimi nikashangaa hii mzee ametoa wapi gari mbichi? Kumbe ni neema ya Mungu. Crusade ilipoisha ya wiki ngapi? 2. Akaambia mrudini. Turudi wapi? Nairobi. Wakapaki vitu yao, mwinjilisti wakamfund miezi 3. Wakarudi Nairobi. Wakarudi wakapeka vitu vyao, vyombo vya kuzungumzia wakaziweka kwa nyumba, wakapeleka gari. Mzee, tumerudisha gari. Akamwangalia hivi. Unajua matajiri hawakuangaliagi na haraka. Alafu anaweka goggles zingine zinakaa juu ya mapua, akamwangalia hivi.
Ati umefanya nini? Nimemaliza. Umemaliza kazi ya kuhubiri? Ndio. Kenya nzima umemaliza, mpaka Uganda, Tanzania, dunia nzima umemaliza kazi ya kuhubiri? Hapana, nimemaliza tu undani. Kwa hivyo nilikwambia nini? Chukua gari, ukimaliza unirudishie. Umemaliza kazi ya kuhubiri Injili? Hapana. Kwa hivyo nenda mpaka siku ile utamaliza kazi. Kazi ya kuhubiri imemalizika jameni. Mpaka leo hii huyo mzee anaendelea na gari. Siku hiyo hiyo akapatiwa logbook imeandikwa jina lake. Bwana Yesu asifiwe. Aliuza gari mzee, pickup Toyota Hilux, akapewa double cabin Hilux brand new. Test Mungu. Mungu anasema usimjaribu Mungu, maana Mungu hajaribiwi. Lakini kwa zaka na utoaji alisema nijaribuni muone. Shida ni kwamba hujawahi mjaribu Mungu ukamtoa. Nataka kuongea na mtu ambaye amesema leo hii, mimi sikuwa nimejua mtu haendagi hasara kwa Mungu. Wacha nisonge hapa. Mwenye ulikuwa umesema sikuwa nimejua hakuna hasara kwa Mungu, na leo umejua, nataka kumtolea Mungu mpaka nifike hekalu la Mungu. Yaani nataka kumtolea Mungu ili ninapokuja makambi nakuja nikiwa nimebarikiwa. Sio nitoe nitabarikiwa. Nataka mtu ambaye anasema mimi nataka kutoa. Kuna kitu nimekumbuka, naenda kuuza. Nienda hasara nisiende hasara, nataka kumjaribu huyu Mungu. Simama. Umenisikia tu, kuna kitu nataka kutoa leo. Kuna pesa ziko account, nataka kutoa. Kuna pesa ziko kwa M-Pesa, naenda kutuma. Shida hamjaweka paybill hapa. Naenda kutuma tu saa hii baada ya mahubiri, naenda kutuma na natuma yote nione kama huyu Mungu mwenye aliyesemwa ni wa ukweli ama ni wa uongo. Sina time ya testimonies, ningewaambia yangu zote, lakini ni wangapi? Mmoja amesimama. Nani mwingine anasema kuna kitu mimi najua naenda kuuza, hata kama ni ushago, nimtolee Mungu. Kabla ya Sabato nitakuwa nimetoa kitu kikubwa. Simama, nataka kuomba na wewe. Mtu ambaye anajihisi mimi sina mengi, niko na hii kidogo tu. Kwa hizo jiwe tano. By the way, Daudi alikuwa amepatiwa mpaka mishale na mikuki na yote, na mpaka amevalishwa yote. Aliweka chini akachukua kenye alikuwa naye. Nani yuko pamoja na ndugu yule ama dada yule anaweza kusimama? Mimi nimetoka hapa, ndio unaona nimetoka madhabahuni, nimejiita wito, naenda kutoa. Nani mwingine anaungana na mimi tumtolee Mungu? Tunataka kutoa, tumtembelee huyu Mungu. We want to visit God at his headquarter. Tumwambie fungua dirisha, nataka kuchungulia, nimwagie. Unajua ikisemekana atafungua dirisha amwage, kuna watu ambao wamama wanajua. Kuna wamama wako lezi kidogo, anamwaga ile chafu, anamwaganga maji kwa dirisha. Unajua ukitoka nje unaenda kumwaga mahali pazuri na unaweka pahali moja. Ukimwaga nje unamwaga fua. Nataka tuchungulie Mungu atumwagie mpaka ninapotembea hivi. Si uchafu sasa, natembea hivi unaniona tu niko na baraka za Mungu. Ni wangapi wanataka kusimama? Nataka kuongea na mtu, simama. Nataka kuomba na wewe, si mwingine, ni wewe. Nataka kusimama, usimame. Tumetoa kwa magroup. Hii si ya group, hii ni yako na inaingia direct kwa chombo cha kanisa. Ziko wapi zile bahasha? Ziko wapi hizo bahasha? Zimeisha. Wapi paybill basi? Maana kama hakuna bahasha inamaanisha watu wanatuma na simu. Paybill iko ya kanisa ama bahasha ziko? Nataka baada ya ombi hili kila mmoja andika kitu unaenda kumpatia Mungu. Andika kwa bahasha hapo, hauna enda okota mtoni. Daudi hakuwa na mawe kwenye mfuko. Biblia haijaniambia Daudi alikuwa naye kwa mfuko. Biblia inaniambia alienda mtoni uokote. Kesho ni Jumapili, siku ya kwanza ya kuanza kazi. Nenda mtoni, patana na Mungu uokote. Kuna mtu ambaye alikuwa labda akupatie zawadi, hangekupatia mpaka ukasimama leo hii. Anaenda kukupatia. Ukipewa leo hii, weka kwa bahasha. Toa direct. Akikutumia kwa simu, enda toa kwa M-Pesa, weka kwa bahasha, isikae kwa simu. Mwingine akatumia. Unajua ukishaweka bahasha unaiombea, unaileta Sabato. Hakuna maneno ya kusema call tena, imeisha. Hao wachache ambao wamesimama wameitoa. Umeleta bahasha? Sio. Sasa bahasha ni chache. Nitamaliza kuomba, utatembeza, tafadhali msikae. Tembeza upeane bahasha kwa kila mtu.
Maana hawa ni watu special. Tunaomba. Hii haina mambo mengi, baraka ni yako, hasara ni yako, na Mungu hawezi enda hasara. Atupatie nguvu. Nimetoa kwa jina la Mungu, uende hasara. Labda sio Mungu nimekuja kutangaza Kericho Central. Tuombe. Baba yetu uliye mbinguni, tumekuja kwako kwa kutubu na kuungama, maana tulikuwa tumedhani tulipokuwa tukikutolea kidogo kidogo tulikuwa tunaona ni hasara. Leo hii tumethibitika mioyoni mwetu ya kwamba Mungu wetu tunapokutolea hakuna hasara, na kwa jina la Yesu Kristo hata sasa hivi tunatoa kwa imani, maana tutaziokota mtoni mahali umetuandalia. Iwe ni mtoni kazini, iwe ni mtoni kwa marafiki, iwe ni mtoni nyumbani, hatujui, lakini tunajua tunapofika kwa ule mto tutaokota mawe matano. Mengine yatatusaidia kwa watoto, mengine yatatusaidia kwa fees, mengine yatatusaidia kwa vyakula, lakini hiyo moja Baba tutakutolea kwa jina lako na hatutaenda hasara. Basi wathibitishie washiriki waliosimama ya kwamba wewe ni Mungu wa kweli na huwezi sema uongo. Tumwagie madirisha yote ya mbinguni baraka mpaka tukose mahali pa kuweka, na ili wengine wanapokuja kutuona sabato ijayo wajue ya kwamba tulipoazimia kusimama na kutoa, Mungu siku hiyo ulitubariki. Kuna ndugu hapa, kuna dada hapa, kwa miaka 5 ama zaidi amekuwa akitamani kununua gari na imeshindikana. Sabato hii anapoleta zaka hii, Baba, mwezi huu wa 8 isiishe kabla hajakuwa na gari hilo. Kuna yule ndugu, kuna yule dada anatamani kujenga nyumba, amenunua ploti, na kuna mwingine alitaka kununua, pesa hazikujaa. Kwa kutoa huku leo Baba, wacha idhibitike, atakuwa na ploti hiyo na atajenga. Kuna wengine wameshangaa hata wako na fees arrears na wanashangaa hata nikitoa kwa makambi nitalipa nini? Mungu wangu, wacha alipe fees arrears muhula wa tatu unapokuja, na sio kulipa arrears peke yake, na alipe zote za muhula na asidaiwe hata shilingi moja, kwa sababu ya utoaji huu. Maana ulisema nitawamwagia mpaka mkose pa kuweka. Ataweka kwa bank, ataweka kwa biashara, ataweka kwa fees, ataweka kwa ujenzi, na mengine atashangaa ataweka wapi, kwa sababu Baba uliahidi na wewe ni mwaminifu. Tubariki zote na utuwezeshe kujitoa kwako na kukukaribia. Kwa jina la Yesu Kristo tumeomba na kuamini, amen. Tembeza hata watu wameketi, tutaketi tu, wataitisha bahasha kila moja. Nina wito kwa wanafunzi popote mlipo, wenye mmerejea shuleni, simama popote ulipo. Wanafunzi wote simama popote ulipo tunapomalizia. Wanafunzi wote, siombe mkuje hapa, simama popote mlipo, nataka kuomba pamoja na ninyi. Wanafunzi wote tunapoenda kuomba, wanafunzi wote simama popote mlipo. Na ninaposema wanafunzi, ninaanza katika shule za chekechea, shule za msingi, shule za upili na shule za vyuo vikuu. Kama ni vyuo vya kiufundi ama vyuo vikuu, simama wote. Tunaomba. Baba wetu aliye mbinguni, katika jina la Yesu Kristo, tunashukuru kwa ajili ya watoto wetu ambao umewaleta tena kanisani, umewaleta tena nyumbani, umewaleta tena katika ibada hii baada ya kuwaongoza katika muhula wa pili. Tunajua shetani ni mjanja na amejaribu kuwatesa, lakini Baba wamerejea salama. Jina lako litukuzwe. Basi Mungu wetu, tunaomba ukawalinde, ukawahifadhi kwa damu ya Yesu Kristo, ukawazingire, ili wanapokaa mitaani wasije wakadhuriwa na yule shetani, wasiingie kwa madawa ya kulevya, wasiingie katika usherati, wasije wakapotezwa na marafiki zao, bali ukawazingire katika damu yako Yesu. Tupe wazazi nguvu ya kuwalinda na kuwalea katika kicho chako, na wanapohudhuria makambi pamoja nasi, Baba uweze kuwakuza katika jina la Yesu Kristo tumeomba na kuamini, amen. Mungu awabariki.